Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunazidi kutembea na leo tumekutana na ndugu yetu Las ambaye yuko tayari kuwa Muislamu. Las, kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Martin Murimi Muriuki.
Martin Murimi Muriuki. Mmeru.
Mi Mbeere.
Mbele. Nimetembea pale mahala panaitwa nini? Pale juu Runyenjes.
Sasa mimi utafika Embu Town uingie.
Uingie kama unaenda
Ukiwa Embu Town utaboard gari za Kiritiri ndo uende Mbeere.
ni zile za Kevaa. Nimeshafanya nishaenda kutangaza dini pale Kevaa pia. Umesema uko tayari kuwa Muislamu kabisa.
Niko tayari
Kuna mtu amekulazimisha ama ni wewe umependa?
kwa hiari yangu.
Umependa kabisa. Sasa utarudia maneno haya nyuma yangu, sawa? Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu lahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim Ash Hadu An La Ilaha Ila Ala Wa Ash Hadu Ana Mohamed Rasulu Lahi.
Nakiri kwa moyo. Tunarudia kwa Kiswahili hayo maneno uliyokuwa ukisema kwa Kiarabu, ndio ujue uliyesema nini ama umesema nini. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze. Nimeslimu.
Unasema ungependa jina gani?
Hamir.
Amil. Anachukua jina Amil nani? Murimi sasa.
Hamir Murimi.
Karibu sana katika Uislamu. Alafu pia tutakuongoza hapa, tunaona msikiti yetu iko karibu, kuna mwalimu pale pia tutakuoneshana na yeye, na pia tutakupatia kitabu ya maombi ya Kiislamu, utaanza kujifundisha mwenyewe ya Kiswahili, tafsiri ya Kiswahili. Utaweza hivyo, utajua tu, hakuna mtu anazalia akiwa anajua.
Kweli.
Na tutakuletea hata kanzu inshallah. Sema inshallah.
Inshallah.
Tuko pamoja sawa. Karibu sana kwa Uislamu. Kitabu iko hapa, nitakutolea, wacha wakuja wana.
Utarudia maneno ya nyuma yangu. Sawa, utarudia vile mimi nasema. Tutaanza na Kiarabu alafu tutarudi na Kiswahili. Sema bismi lahi arrahman rahim ash hadu an la ilaha illa Allah wa ash hadu anna Muhammad Rasulu Allah.
Bismi Lahi Rahman Rahim Ash Hadu an la ilaha illallah wa hadu hana Muhammad Rasulu la.
Au umetamka kwa Kiarabu, turudie kwa Kiswahili sawa?
Takbir.
Tunarudia kwa Kiswahili.
Naam.
Sema nakiri hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mungu mmoja.
Namba. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mungu mmoja.
Nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nashuhudia pia Isa, yani Yesu, ni mtume wa Mungu, si Mungu wala mwana wa Mungu.
Anashuhudia pia Isa, yani Yesu, ni mtume wa Mungu, si Mungu wala mwana wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, nisilimishe na uniongoze katika hii dini yako ya haki.
Ewe Mwenyezi Mungu, nisilimishe na uniongoze katika hii dini yako ya haki.
Takbir! Tayari umekuwa Muislamu, so kitu ambayo inabakia ni uchague jina. Jina lizuri katika Uislamu kuna Muhammad, kuna Ali, kuna Hussein, kuna Said, Yusuf, Zakaria. Ungependa jina gani? Ibrahim, Musa, Isa. Jina gani lingekupendeza?
Omar.
Omar. Takbir. Hilo ni jina zuri kabisa Omar. Karibu sana katika Uislamu. Omar, jina lako la Kikristo ulikuwa unaitwa nani?
Mimi naitwa Frederick Muteithia.
Muteithia.
Yeah.
Basi hata Mkikuyu ama ni Meru? Meru au Muga?
Meru, yeah.
Ule kuga Utire na manto.
Muga mono. Utire mantu.
Haya, karibu sana katika Uislamu. Kwa hivyo utaitwa Omar Muteithia, sawa?
Kwa hivyo utaitwa Omar Muteti.
Mimi ni Meru mwenzako kutoka sehemu za Kimau huko. So karibu sana, tutaongea zaidi.
Asante.
Sawa.
Pia alhamdulillah nimekumbuka pia kuna mwingine tunaenda kusilimisha huko barabarani saa hii. So hizi ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala inshallah. Aye, shukran, jazakallah.
Kana lillahi asiya, kwa yule ambaye kwamba anamaasi Allah subhanahu wa ta'ala, hal tarawna lahu khair? Je, mnaona khair kwa huyo mtu ambaye kwamba anamaasi Allah subhanahu wa ta'ala? La khair fihi, ma anna Allah shakkalahu ala dhalika shakl lakinahu ma zal yusi Allah subhanahu wa ta'ala, fala khaira fihi. Pamoja na kuwa Allah ametupamba au Allah amempamba binadamu kwa pambo zuri na akamuumba kwa maumbile mazuri, pamoja na hayo hamtii Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu mtu hana khairi ndani yake. La khaira fi mithli hadha. Fa ahibati alkiram, yaqulu Allah ta'ala, na pia Allah alimwambia Adam wakati alimteremsha duniani alipotolewa janna, akamwambia kuwa sisi au nimekupatia mavazi ambayo kwamba yanastiri uchi wako. Walibasu taqwa dhalika khair, walibasu taqwa dhalika khair, na mavazi bora kwako ewe Adam na kizazi chako ambacho kwamba kitakuja, mavazi bora kwako ni uchaji Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hal dhalika fina, wa hal dhalika fina. Idhan ahibati alkiram, اليوم أريدنا أن نطلع إلى موضوع مهم بل أهم المواضيع لأهميته عند ربنا سبحانه وتعالى. الإمام اللي سبق قال لنا عن صلاة الجماعة، alotangulia alituelezea kuhusu salatul jamaa, as-sala fil jamaa. Hadha ala wajhi an-nasiha, ma annakum ta'rifun, bas ala wajhi an-nasiha wat-tawjih. Najua tayari, lakini ni katika jiha, ni wajhi an-nasiha, nasiha tu na kuelekezana na kukumbushana, pamoja na kuwa mnayajua haya ambayo kwamba yanasemwa, lakini hadhihi ala wajhi an-nasiha wat-tawjih. Idhan ahibati al-kiram, al-imam اللي سبق kana qad dhakarana an salati al-jamaa, ametukumbusha na alitukumbusha kuhusiana na swala ya jamaa, na akasema sio jamaa fil mayadin hina amakin al-la'ib wala amakin ukhra, lakin al-jamaa fi al-masjid ma'a al-imam, wa hadhihi maqasid bina masajid Allah subhanahu wa ta'ala. Alitukumbusha kuwa salawatul jamaa takunu fi buyuti Allah subhanahu wa ta'ala, takunu fi masajidillah. Swala za jamaa zinakuwa katika misikiti ya Mwenyezi Mungu, zinakuwa katika mijengo ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni misikiti. Na jamaa sio ati kama allaqa alayhi al-ustadh li sabaq, laysa annakum takununa fil maidan thumma tataakharuna hunaka thumma tusalluna jama'atan. Hadhihi laysat jamaa almaniyatu fil ahadith. Hiyo siyo jamaa ambayo kwamba imekusudiwa katika hadithi zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala siyo jamaa ambayo kwamba imekusudiwa katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa hadhihi aljamaa, bal aljamaatu fi almasjid waraa alimam tanal ajr azim akthar min alladhi yusalli munfarid. Kwa hivyo ndugu wapendwa, Leo ningependa tukumbushane kuhusiana na umuhimu wa swala ya alfajiri. Swala ya alfajiri, usingizi huo umeshika, usingizi huo umeshika, blanketi nzuri mashallah, mattress ni hilo ukilala ndani unatamani ulale hivyo hivyo. Chumba kinapendeza, kina joto ndani, lakini kuna mtu anakuita kule, as-salatu khairun minan naum, as-salatu khairun minan naum. Sasa hapa kuna watu wawili wanapambana, kuna nafsi yako na kuna shetani. Na shetani kila mtu anajua kazi yake. Si tunajua kazi ya shetani? Shetani kazi yake ni kuhakikisha kuwa ametafuta companions. Hataki kukaa peke yake Jahannam. Yeye pia anataka masahaba wake. Shetani anataka masahaba. Kwa hivyo hapa ni mpigane na shetani. Mwenye atashinda mwingine atafaulu, imma shetani wa imma nafsak. Kwa hivyo hapa lazima upigane jihadi kubwa. Fa almuadhdhin yunadi, almuadhdhin yunadi as-salatu khairun minan nawm, wash-shaytanu yunadi, wash-shaytan yulmis fi al-hamasat fi al-qalb an-nawmu khairun min as-salah. Sasa wewe vipi, utaachaje mattress kama hii? Subiria kidogo, dakika 5 bado hakujakimiwa, una snooze alarm. Asubiria dakika 10, bado bado, ha? Yaani usingizi ndio huo. Fa idha ata'ta ash-shaytan, idha ata'ta ash-shaytan inta fabas, ushaingia katika mtego wa shetani. Kwa hivyo inataka juhud, na huu ndio mtihani mkubwa ambao kwamba wamepewa waumini. Wanabiyu yaqul athqalu salati ala almunafiqin salatain, salatain athqalu salah ala almunafiqin. Ya Rasul Allah, idha aradta an ta'rifa almunafiq min almu'min qayyishum fi salati alfajr, qayyishum fi salati alfajr. Asema Mtume, swala nzito ala almunafiqin, ala almunafiqin. Alkul yaarif almunafiq, kila mmoja si anajua munafiq, mnajua munafiq ni Kiswahili. Naam. Idhan fassalah alathqal wathaqila ala almunafiq salat alfajr, salah alfajr. Naam. Lau tungeambiwa pale Jamia, ukienda sala ya alfajiri kuna vitu, Kwanza unasalimiwa na pesa, unasalimiwa na 1000 kila mtu mwenye anaswali fajr, na juu ya hayo mmeandaliwa ka breakfast kabaridi baada salati alfajr. Lakin annas sayatun law qula lana, au law tungeambiwa kuwa pale msikitini ukienda kuna khairat, mtu atabomoa giza akitembea anaenda kuwahi swala. Na kwa sababu nyuma ya hayo kuna sababu. Fahibati alkiram, lisalati alfajr ahmiyatun kabira, lisalati alfajr ahmiyatun kabira, bal la ukhassisu salata alfajr wahdaha, bal salawat kulliha. Swala zote ni muhimu, lakini kuna zile ambazo kwamba zina umuhimu zaidi ya zingine, kama vile katika mitume, mtume wetu ndio mtume bora zaidi katika mitume, na katika siku kuna siku ambayo kwamba ni bora kuliko siku zingine. Zote zinafanana, masaa ni yale yale, lakini zinatofautiana katika fadhila. Falisalati alfajr ya ahibba maa aljamaa, khalik wahdak. Salat alfajr Pamoja na jamaa iko na umuhimu zaidi. Waljamaa fi lmasajid, mu fi bait, waljamaat takunu fi lmasajid, jamaa zinakuwa katika masajid. Fayuqsimu Llahu subhanahu wa ta'ala muwarriyan liahmiyati salat alfajr qailan walfajr. Allah akiapa na kitu chochote, jua kuwa hicho kitu kina umuhimu sana, kina umuhimu sana na kina uzito sana. Kwa hivyo Allah amehapa na salatul fajr kwa sababu iko na umuhimu. Wanazala sura kamila, suratul fajr, na sura imeteremsha sura nzima, Suratul Fajr. Wa aqsama Allahu bil fajr lima lahu min al-ahmiyya, na Allah subhanahu wa ta'ala amehapa na swala au na wakati alfajiri kwa ule umuhimu uliopo. Kwa hivyo fadhila na umuhimu wa swala ya alfajiri pamoja na jamaa kwenye msikiti ni zipi? Au ni umuhimu upi ambao kwamba hii swala iko nayo? Kwanza, yaqulu an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, bashiri almashaina fi dhalam ila masajidillah liajli salah binurin tamin yawm alqiyama, wabashirie wale ambao kwamba wanatembea katika giza wakielekea kwenye msikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ajili ya kitu kingine isipokuwa ni salatu ya alfajiri. Wabashirie ewe Mtume na mwangaza uliokamilika siku ya Kiyama. Wakati watu wanang'ang'ana kwenye giza, wewe tayari unaangaziwa na ile swala yako ambayo kwamba ulikuwa unajitahidi nayo. Wa kathratul khuta ila almasajid, na steps mingi kuelekea msikitini zinafanya mtu awe na nuru. Wa hadha yakunu shakhs aidan tahta dhilli rahman. Anasema Mtume, kila step ambayo kwamba unapiga ukielekea msikitini unawekewa thawabu. Steps tu, kutembea tu ukielekea msikitini una thawabu, na ukiinua mguu unafutiwa madhambi. Ma ahla dhalika, raha iliyoje! Yaani unatembea tu kuelekea msikitini unafutiwa madhambi, unatembea tu kuelekea msikitini unaongezewa thawabu, thawabu juu ya thawabu, kutembea tu kuelekea msikitini. Najua ukiswali je? Fayubashiru Allah subhanahu wa ta'ala mururan binabii sallallahu alayhi wasallam almashaina ila biyuti arrahman binurin tam yawm alqiyama hatta fi alqubur. Anabashiriwa nuru iliyokamilika siku ya Kiyama, wa hatta katika makaburi, wa hatta ala sirat, hata kwenye sirat, kantara yenye watu wanavuka. Watu wa janna watafanikiwa kupita kwenye hiyo barabara nyembamba. Umuhimu mwingine miongoni mwa umuhimu wa swala ya alfajiri, na sisemi kwa wewe swala zingine uache uswali tu salatu alfajr, la, as-sala aqimi as-salah inna as-salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Khamsu salawatin, khamsu salawatin man aqamahunna wa ahsana wudu'ahunna. Naam, idhan alwajhu alladhi aradtu khamsu salawat, lakin li salati alfajr khasisa. Sala ya alfajr iko na umuhimu zaidi. Naam, fayaqulu An-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yataaqabuna fikum malaikatun bil-layl wa malaikatun bin-nahar, fa inna hadhihi as-salah tushahiduha malaikatu al-layl wa malaikatu an-nahar wa tad'u li ashabiha Allahumma ighfir lahum. Malaika wanawaombea wale ambao kwamba wanahudhuria swala za jamaa, swala ya alfajiri fil jamaa. Almalaikatu tad'u lahum, Allah anawatuma, kuna wa mchana na kuna wa usiku. Wa usiku wanaondoka wakati wa alfajiri na wa mchana wanaingia huo wakati. Kwa hivyo wanakutana wote. Kisha wakishapanda juu wanaulizwa, mmeachaje fulani? Fulani mashallah tumemwacha msikitini na tumemkuta msikitini. Wallahu a'lam, na Allah ndiye anajua zaidi. Mmeachaje waja wangu? Utahisi aje kama hujafikishwa huko juu kwa Allah? Umelala huyo, umeng'orota. Wengine wenzio mashallah wanashuhudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fulani Umar tumemwacha mosque, tumemkuta mosque na tumemwacha mosque. Anafanya nini? Anacheza, analala? La, anafanya ibada. Hiyo ibada, ibadatu salah. Fahadhihi salah tushahiduha almalaika, malaikatu al-layl wa malaikatu an-nahar, wanakutana huu wakati. Kisha Allah wanaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanawaombea maghfira, Allahumma ighfir lahum, Allah wasamehe. Malaika hawana madhambi, wakikuombea dua, dua zao ni makbul. Malaika akikuombea dua ni makbula, laysa lahum dhanb. Idha shahida alayka almalaika la yashhadu illa biidhnillah. Malaika akishuhudia kwa fulani ni mzuri, anatend ibadat, hashuhudii isipokuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Falmalaika, fadila sala alfajr fi jamaa ni kuwa malaika wanashuhudia, kisha wanapandisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kisha wanawaombea. Alfadila al-ukhra, fadila nyingine ni kuwa yule ambaye kwamba anaswali hii swala ni kana kwamba amesimama usiku mzima. Yaani usiku mzima unaandikiwa thawabu za mtu ambaye kwamba amekesha akiswali, akifanya ibada. Naam. Idhan ahibati alkiram, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man salla al-ishaa ma'a al-jama'ati faka'annama qama nisfa al-layl. Yule ambaye kwamba ataswali swala ya isha pamoja na jamaa, basi yeye ni kama amesimama usiku, nusu ya usiku. Yani nusu ya usiku yote anafanya ibada. Wa man salla al-fajra, na yule ambaye kwamba ataswali swala ya alfajiri ma'a al-jamaa, pamoja na jamaa. Wa qulna anna al-jama'ata fil masajid fakaannama qama al-layl kullu, ye anaandikiwa thawabu za yule mtu ambaye kwamba amekesha usiku mzima akifanya ibada. Ma'al jamaa, fa inna Allaha ma'al jamaa, na Allah subhanahu wa ta'ala huwa ako pamoja na jamaa. Wa man salla al-bardain dakhala al-janna. Subhanallah, man salla al-bardain dakhala al-janna. Hiyo ni fadhila nyingine. Yule ambaye kwamba ataswali wakati wa baridi mbili peponi, ataingia peponi. Man salla al-bardain, ay fassara hadhihi alhadith wa hadha alhadith alulama au almufassirun bi anna albardain almaqsud bihi salat alasr wa salat alfajr, man sallahuma dakhala aljanna. Bushra, hii ni bushra.
Bishara njema. Kiambiwa mkubwa anakuja hapa na mwenye atakuja mapema atapewa gari. Mheshimiwa anaingia hapa na mwenye ataingia mapema ako na bustani lake. Nasi atakatalun, wengine watafika saa 8, kama vile watu wanaenda kwa kura saa 9 ile elections, saa 9 saa 8 mtu ako kwa mlolongo, amepanga line kura hiyo, anachagua binadamu mwenye atamdhulumu. Khairul lana, ni bora kwetu turauke katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutafute ridha za Allah, tutafute fadla za Allah subhanahu wa ta'ala. Qissa ya Sa'id ibn al-Musayyib radiyallahu anhu, alikuwa mgonjwa sana, alikuwa mgonjwa sana. Akafanya nini? Akaamka, akasikia muadhin li salati al-fajr, akasikia muadhin li salati al-fajr, akajaribu kuamka, akaanguka. Akaambia wenzake, nibebeni nipeleke mosque, nipelekeni msikitini. Wakasema, ewe Said, Allah amekupatia ruhusa ya kuswalia nyumbani kwa sababu ya hali yako. Akasema, nibebeni. Wakambeba baina, yani amewekwa kwa mabega ya huyu na huyu, wakampeleka mosque. Kisha akahusia kuwa yule ambaye kwamba ataweza kushuhudia swala ya alfajiri basi ashuhudie, hata kama atakuwa anatembea kwa magoti. Ina umuhimu hiyo. Lihadhihi sala ahmiyatun kabira, waman salla alfajra badaa yawmahu bidhikri llahi subhanahu. Unaanza siku yako na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fallah fannabiyu yaqul anta fi dhimmati llah, man salla alfajr fahuwa fi dhimmati llah ma'a aljamaa. Yule ambaye kwamba ataswali alfajiri pamoja na aljamaa fahuwa fi dhimmati llah, ako chini ya ulinzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe uko chini ya ulinzi ya Allah. You have no security. Security ni binadamu tu, Allah akipenda na anaanguka mara moja, alafu akishaanguka utafanyaje? Kwa hivyo Allah amesema iwapo tarauka uswali alfajiri pamoja na jamaa, basi uko chini ya ulinzi wake. Allah amekugard. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amekugard, amekuwekea ulinzi. Mwenye atajaribu kukudhuru atakutana na Allah. Mwenye atajaribu kukudhulumu Allah subhanahu wa ta'ala anamwangalia. Na rak'ataini, imagine kama rak'ataini za kabla salat al-fajr ni bora kuliko dunia nzima, fama balu sala yenyewe. Sala yenyewe itakuwaje sasa? Hizi ni rakaa mbili sunna. Na je swala yenyewe rakaa mbili, rak'at al-fajr, zile rakaa mbili kabla salati al-mafruḍa au al-maktuba, kabla ya swala yenyewe ambayo kwamba imefaradhishwa, ni bora kuliko kilicho ulimwenguni, yale madini yanayopatikana chini ya ardhi, kila kitu ambacho kwamba kiko kwenye ardhi, zile rakaa mbili ni bora kuliko hayo yote. Na je swala yenyewe? Faya ahibati alkiram, faya ahibati alkiram, usikum, wasia wangu ni kujitahidi tu, pamoja na udhaifu wote. Udhaifu tuko nao, kila mtu Kuna udhaifu, lakini ni kujikakamua, kung'ang'ana kadri ya uwezo. Allah anasema mche kadri ya uwezo, fattaqullaha mastata'tum, jikaze, jikakamue upate hizi faida kabla muda haujakatika. Unaweza swali hiyo alfajiri yenyewe, dhuhuri tukakuswalia au dhuhuri tukamswalia mtu. Kwa hivyo tujitahidi sana, tujitahidi sana katika hizi ibadat dharuri wa muhimu, muhimu sana kwa nafsi zetu, kwa nyoyo zetu. Hii ndicho au hiki ndicho chakula cha roho, chakula cha roho, na roho ndio nafaa kuilisha zaidi kuliko kitu kingine, kwa sababu hiyo ndio itaandamana uko chini. Mwili huo utaoza, mwili utaoza baada siku 10, baada wiki kadhaa, baada masiku kadhaa mwili umeoza. Sasa roho ndio imebaki inapambana. Sasa ipatie chakula cha kutosha, ipatie mbolea ya kutosha, ipatie mazoezi ya kutosha, ili siku ya kiyama au ile wakati umefariki umezikwa huko, wewe umestarehe tu. Na wengine anasema nikufe ni starehe. Ustarehe wapi? Hakuna starehe huko kama hujajitahidi. Hakuna starehe. Wengine anajinyonga, wacha nijinyonge niende ni starehe. Hakuna starehe huko, hata ufanyaje. Kwa hivyo mpaka ujitahidi huku juu, huko chini uende utulie. Usipojitahidi utahangaika huku juu na utahangaika kule chini, na zaidi utahangaika siku ya Kiyama. Nani anataka mahangaiko? Hakuna. Sasa mbona tusijitahidi? Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Bismillah. Amma ba'd. Alwasail allati satu'inuna fi almuhafadha ala hadhihi as-sala almuhimma, njia ambazo kwamba tunaweza jisaidia nazo. Mtu akiwa na ugonjwa anapewa dawa, huenda zikamsaidia kwa uwezo wa Allah. Kwa hivyo ni njia zipi ambazo kwamba huenda zikamsaidia mtu ajitahidi kuswali pamoja na jamaa? Kwanza, achana na maasi mchana. Anasema Mtume kuwa iwapo utatenda mema, idha ahsanta fi nahar ahsana Allahu ilayka fi layl, ukitenda mazuri mchana, usiku Allah anakutendea mazuri, anakuamsha. Just wake up. Naam, jambo la kwanza hilo, tuachane na maasi, tuachane na maasi. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, tukumbuke yale ambayo kwamba Allah ametuandalia. Saizi mnashare nyumba kwenye gorofa, mko na watu wamepangana aina tofauti tofauti, huyu anaudhi, huyu mzuri, huyu mchafu. Lakini kwenye pepo ni wewe peke yako na mke wako au na wake zako, tena warembo na sio wa kubahatisha. Nani hataki hao? Kila mtu anataka. Kila mtu anataka. Kwa hivyo kumbuka hayo, Allah amekuandalia wewe mwenye unaswali pamoja na jamaa, mwenye unamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizi, ukitaka usaidike katika swala ya alfajiri uamke vizuri, kumbuka yale ambayo kwamba Allah amekuandalia tayari.
Amekuandalia pepo, pepo ambayo kwamba chini yake huku kuna yani pepo liko na mito, mito ya maziwa. Hapo utatembea ukute mto wa maziwa, mito ya sewage imejaa huku, mito ya asali. Hapo utatafuta asali, utaumwa na nyuki kabisa, ndio utapata hii asali. Lakini peponi hapa nyuki, kile kitu ambacho kwamba kitakutesa ni baridi na uchovu. Lakini ukiyapita haya au ukipita hizi, siku ya Kiyama wewe na hata wewe uendi kuchota, wewe unaletewa boss. Can you imagine raha? Kisha dawa ya tatu, ukumbuke yale ambayo kwamba umeandaliwa katika adhabu. Adhabu, punishment, iqab. Fawailun lilmusallin, wale ambao kwamba wanachelewesha swala zao, ole wao. Wailun alayhim, adhabun alayhim man yuakhiru sala, yule mwenye anachelewesha, punishment. Kwa hivyo kumbuka hizo punishment. Kumbuka ule moto ambao kwamba uko huko juu. Allah subhanahu wa ta'ala ameuandaa tayari kwa wale ambao kwamba wanakosea. Aka kamoto kakikuchoma hii ndio huu uso tayari ushachomeka, ndio mguta. Na wa Allah ni ule ambao kwamba upo tayari umeandaliwa ni mkali mara zaidi ya hii ambao kwamba tunatumia hapa duniani. Kumbuka hayo. Ukikumbuka haya utaamka bila stress. Kisha tujisaidie na dua, tujisaidie na dua. Umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akurahisishie katika kumkumbuka. Allahumma a'inni, dua zote tumekewa. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Dua kafia bil ikhlas maqbula, dua ya kutosha hii. Ukifanya na ikhlas, Allah yakbaluha mubasharatan, Allah anaikubali. Unafanya ibada zako kwa ulaini. Lima la najtahid, si nguvu tuko nazo. Idhan ahibati alkiram, as-salah fi buyutillah sawfa tashhadu lakum yawm al-qiyama. As-salah fi buyuti ar-rahman, hiyo ndio sababu ya kujengwa misikiti. Wanaume, swala kwenu ni lazima msikitini katika jamaa. Wanawake swala yao bora ni katika majumba yao. Kwa hivyo katika Uislamu chine tunajua ni kuwa wanaoswalia home ni wanawake na watoto, na wanaume wanaswalia wapi? Msikitini, isipokuwa yule ambaye kwamba atakuwa na dharura. Faya ahibati nurai ala hadha, tuangalie haya, tuchunge haya. Vile una avoid vyakula fulani ili usipate ugonjwa, vile una avoid kuku ili usipate ugonjwa, vile una avoid kukula au kukunywa uji ili usipate ugonjwa, vile una avoid proteins ili usipate ulcers. Pia tujitahadhari na madhambi. Avoid yourself from sins. Ili usije ukangamia. Sallu ala nabiyikum al-mukhtar kama amarakum mawlakum al-jabbar qailan inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'i al-arba'a Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ridwanillahi alayhim ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم، وارحمنا فإنك أنت الأرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا كما ربونا صغارا. اللهم ارزقنا الجنة، اللهم ارزقنا الجنة وارزق آباءنا الجنة يا أرحم الراحمين، وبارك لنا وتقبل صالح أعمالنا، واغفر لنا إفراطنا، واغفر لنا ذنوبنا، إنك أنت السميع مجيب الدعوات. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.